Hii ni idhaa ya Kiswahili, sauti ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ikiwatangazia kutoka hapa mjini Tehran.
Surat 7 aya ya 46 hadi ya 49.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul innama a'idukum biwahidatin an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Ma bisahibikum min jinnatin in huwa illa nadhirun lakum bayna yaday 'adhabin shadid. Qul ma sa'altukum min ajrin fahuwa lakum in ajriya illa 'ala Allah wa huwa 'ala kulli shay'in shahid. Qul inna rabbi yaqdhifu bil haqqi 'allamul ghuyub. Qul jaa al-haqqu wa ma yubdi'u al-batilu wa ma yu'id. Sadaqallahu al-azim.
Kwa jina la Allah, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Sema, mimi nakunasihini kwa jambo moja tu, ya kwamba msimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wawili wawili na mmoja mmoja, kisha mfikiri, mtaona kuwa huyu Muhammad kila anayoyasema ni haki, na mtaona kuwa mwenzenu huyu hana wazimu. Hakuwa yeye ila ni mwonyaji wenu kabla ya kufika adhabu kali. Sema, ujira niliyokuombeni kama nalipata kukuombeni, basi huo ni wenu nyinyi, uchukueni. Hauko ujira wangu ila kwa Mwenyezi Mungu tu, naye ni shahidi juu ya kila kitu. Sema, bila shaka Mola wangu anaitawanya haki, mjuzi wa mambo ya ghaibu. Sema, dini ya haki imekuja na ile ya uongo haitaleta mapya tena wala haitaweza kurejesha nguvu zake.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wapenzi wasikilizaji wa idhaa ya Kiswahili sauti ya jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Haya ni matangazo ya asubuhi yanakujeni moja kwa moja kutoka hapa jijini Tehran, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Mimi ni Sode Jafar Shaban, mtakuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa matangazo haya ambayo kama kawaida tutayaanza kwa taarifa ya habari za ulimwengu, ripoti, uchambuzi wa kisiasa. Kadhalika baada ya hapo mtategea sikio kipindi cha Baraza la Wasikilizaji ambacho kitatupia macho maoni mbalimbali ya wasikilizaji wetu katika maeneo tofauti ya dunia. Kadhalika mtategea sikio macho yetu magazetini. Johari ya Ujana itakujieni hapo baadaye baada ya kipindi cha macho yetu magazetini. Kama kawaida, mtategea sikio makala ya kila siku ya leo katika historia, na tutahitimisha matangazo ya idhaa ya Kiswahili sauti ya Jamhuri ya Kiislamu Iran kwa muhtasari wa habari za ulimwengu. Nikukumbusheni tu kwamba leo ni Alhamisi tarehe 23 Dhulhijja 1438 Hijiria Kamaria, inayosadifiana tarehe 14 Septemba 2017 Miladia. Upande wa kalenda Shamsia na kwenda sawa na mwendo wa jua, leo ni tarehe 23 Shahrivari, yani mwezi wa 6 1396 Hijiria Shamsia. Endeleeni kuungana nami, muda si mrefu nitakusomeni taarifa ya habari za ulimwengu, lakini pia mnayo fursa ya kuweza kututumia maoni yenu na tutasoma moja kwa moja katika matangazo haya. Imetimu saa 3:30 kwa saa za hapa jijini Tehran. Taarifa ya habari za ulimwengu, lakini kwanza muhtasari. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya asema nilihisi uchungu sana kwa hatua ya mahakama kufuta ushindi wangu. Jumuiya ya Waislamu wa Sunni nchini Pakistan yasema Iran ndio muungaji mkono wa kweli kwa Waislamu wa Myanmar. Makumi ya shule zafungwa na magaidi wa Daesh huko nchini Afghanistan. Na ripoti yafichua kwamba Marekani imetumia zaidi ya dola bilioni 1 kuwanunulia silaha magaidi wanaotaka kuiangusha serikali halali ya Syria, pamoja na habari nyinginezo. Karibuni. Sasa ni habari kamili. Nairobi. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya amesema kuwa alihisi uchungu mwingi baada ya mahakama ya kilele nchini humo kufuta ushindi wake katika uchaguzi uliopita wa tarehe 8 Agosti mwaka huu. Aidha, Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa hana chuki na jamii wa Kisii ambayo anatokea Jaji Mkuu David Maraga aliyefuta ushindi wake, ingawa amesisitiza kwamba anapinga uamuzi wa jaji huyo. Hebu chukulia kama umenunua ng'ombe kisha akaibwa, hatimaye polisi wakampata na walipompeleka mahakamani, jaji akasema kwa sababu fomu ya P3 haijajazwa, hivyo ng'ombe huyo anatakiwa arejeshe kwa mwizi, alisisitiza Rais Uhuru Kenyatta. Kadhalika amesema hana chuki na jamii ya Kisii. Rais Uhuru Kenyatta amesema kama ninavyonukuu, sina shida kamwe na jamii ya Kisii, lakini nina shida na mahakama ya huyo mzee kwa uamuzi wake. Nikikosa kujitetea watu watadhani ni kweli niliiba. Lazima nijitetee, hata wewe ukifanyiwa dhambi sharti ujitetee. Lakini pia hatutaki siasa za ukabila, alisema Uhuru Kenyatta. Awali muungano wa National Super Alliance NASA ulipinga ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta.